أهلا بشهر الصوم والغفران، أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدومه، ولتكرمي الضيف الذي إكرامه من عقدة الإيمان. يا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Hizi ni baadhi ya darsi za Ramadhani na chuo hichi chinakodhea ahkamu nyingi za Ramadhani cha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na ishtakanza fasli ya kandra na kila muntu ishtakudadata kufanya darsi moja inshallah. Ya kandra leo ni muntu wa Ramadhani wa siku ya kandra, na mujiruna chuafikia Ramadhani nzima ifanya jabu za khairi na kuwa katika watu makbulina. Fasli ya kandra chinakodhea hukumu ya muntu kufunga Ramadhani. Hukumu ya kufungua Ramadhani ni fardhi, ni thabiti ka chuo cha mujitu na sunna na ijma'i. Kar Qur'an mujitu hadiya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Hadiya eni watu muumini nandikilila nfanyiza wajibu somo yuinu jisa fanyiza wajibu awaje qablani la'allakum tattaquna. Mradi wa somo ni niyo ni taqwa. Somo mradi ni mtu kupata taqwa, sio jisa watu wengine hadoa kupata afia, lose weight, kutoa weight, si hizo ni zintu katika hikma zake, lakini sababu ya hakika ni taqwa. Taqwa ni nini? Ni mtu kuweka ngao katike ye na chintu cha aina khtio. We nakhtia chintu nakhtia fanya datilantage kureboka ngao so ambo nakhtia chintu mape chingine takuweka chintu kati isa hiyo taqwa ni jiso ni mtu kuweka chintu mumape henda kuza sichinakhtiani hapa chahtia zintu ningi chamtia mujitu chahtia mulo chahtia muntu wa akhira. Ziko zintu ningi Qur'anini zizukurila zasi hutiyo mujitu hadi ittaqullaha, mahala ingine hadi wattaqu naran wattaqu nara allati tiani mulo wattaqu yawman, zintu zote zasi hutiyo china kuweka ngabo. Ya pili hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi bunya alislamu ala khamsin, dhukurile rukni za Islamu ntanoze na hapo katike hii mosomo na Waislamu maana wote wafanyize ijma'i kwa Ramadhani wajibu kufungoa na muntu huinkiro kwa kuwa ni wajibu huwa na kufura tendo hicho na kufura muntu kuinkira hiyo. Na Ramadhani ifanyiza fardhi katika maka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhujura Madina, na aifunzile Mtume sallallahu alaihi wasallam funze Ramadhani kenda maana zimsalilo ni miaka au tu, na somo ni fardhi ya kila mtu Islamu balighi aqili, maana ni Islamu na ni balighi, sio maana aqili sio mtu jiniwe wala na kubaligha inaiwikana jisa mtu baligho kwa miaka 15 ambo kuota na mke kuona hedhi. Na Hanabila hukapiga alama ingine kubaligha ni mtu kumla mashungi hapo tini, lakini maana hamuroa kufunga chwaye khadrile bila kudibika chwaye hana kudibika isa pata kubarata somo hai wajibi mtu na akhiri ana ijinire ambao ngoi badilishigo na hasatan isa mtu ni mzee na aiwe kana tuzefahamu na hai wajibi hakadiri kulawanganya chintu hafahamu chintu oya shikoma daraja hiyo hata haimwajibi somo wala kuishirizwa. O mtu mwajibu fidia mzee gani oyo ni mzee oyo ni maridhi tu akadiri kufunga lakini akhiri ziko barabara. Isa hii shikodele chikabagicho na istakodea isa hikma za somo katika hikma za mtu kufunga nenio katika maina ya mujitu subhanahu wa ta'ala alhakimu, na hakimu nio ni mtu na hikma, na hikma ninio ni mtu kufanya chintu barabara na kuweka kila chintu postoi. Na ina hii katika maina ya mujitu honyani kwa chintu cha mujitu unzigo ambo chaifanyizo sharia mujitu ni ka hikma, hikma nkuu tena takiwo na iwe na ohaisi siwe. Na somo ya mujitu fanyizo sharia na fanyizo fardhi ga watana zimo hikma nyingi na faida nyingi.
Karka hikma za khfunga ni kuwa ni ibada ya muntu huwa karibu na mujitu, mtana huwa karibu kamoje kaksani huleta zintu za aina khpendo za umbilila kwa hupenda, kama kuja kuna nikaha. Nikaha maana mtu kwa aina kutirkamana na mkewe, maana kutirkamana na mke pata radhi ya mujitu na kuleta cha aina khpendo na kuleta na sula kuliwana kakanumba ya ukarama. Basi honya kwa mdorsite mujitu na kudorsita zintu za aina khpendo. Hiyo ni katika hikma maana na dorsite akhira ila dunia. Na hikma nyingine ni kwa ni sababu ya takwa, muntu chiwaye sifanyiza wajibu jisa katika aya hapa jichidhukurilo. Na iyo muntu nakufungua amurila takwa ya mujitu, maana ni kurasha amrie na kepuka izintu za mujitu mrebego. Na iyo maksudi nkuu ya somu ni iyo, maana siku zingine werebela zintu za haramu, lakini Ramadhani hata zintu za halali rebela kuja na kurebwana kuna na mkeo halali rebela naye. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi katika Sahih al-Bukhari, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi, muntu ntakulata khoda wanafakhi nakhtumikia wanafakhi wal jahla na ujahili, yani kugafya gafya wantu, falaysa lillahi hajatun, mujid tana haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kenda kulata kujake na kunake mujid tana ban haja na iyo. Na qawlu zuri so ni kila chintu cha haramu cha wanafakhi, kuhamata wantu, kutanda wantu na kufanyiza kazi wanafakhi, maana ni khiyasanta wantu na kwa khiyasata kaghishi na ya wantu kakhadaa. Na ujahili maana mtu kwa yakoda kodi mbovu ambapo kufanya amali mbovu ya kugafya gafya watu. Na icho mtu katika hikma za somo, mtu tajiri hiwa neema ya mujitu, hiwa kasa mujitu fanyiza sahari hijila na kujo, lakini Ramadhani tuonandaga hiyo hiyo watu wengine dibu yao nakpito mtu maskini hata muja muntu watu nakpata ya kuja. Na katika hikma ya somo nikakuwa mtu nafanya training, maana ruhu training yakakuwa control ruhu. Na afya zingine za afya hupatrua, maana afya hupatrua katika somo, maungo hiyo mimba inapumua zintu saa zote mpaka za kuja, maana fanya digestion kwa inapumua hiyo digestion system hiyo mara hupazo kuja na zintu dipo maungo zote huwa zinakulawa mazaidi mazaidi kuja, huwa maana inapata wakati kupumua. Na chimaliza hadi katika hukumu ya muntu maridhi kufunga na muntu msafiri, hukumu yao ni jisai kwa wanakufunga. Isa hukumu ya muntu maridhi kufunga ambapo muntu msafiri chengale nao itakuwa hukumu hii. Hadi mujitu wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Maridhi wa kula mnambili wakanda muntu maradhi ni lazimu hudaimo wala tunakhfiatilo akhpoga kana muntu na kansa saratan ohem lazimu kufunga kwa sababu nriko raja khpoga, lakini takhpa kuisha maskini kila munti takuisho ima kwa kwaye na kwa kumanganya masakini kaadadi yasku kwa pakuja kama jisa Anas bin Malik radhiallahu anhu shifanyo wakati mzee ama kwaye na kawanya kuja ila adadi ya masakini kaadadi ya siku kila miskini takwa robo ya hunda, maana ni chidu na ka garame za isa ni nuskio na garame 10, nuskio na garame 10, maana garame 550. Na ni sura muntu mkabila shitebego na mambo mafuta. Na mfano ya muntu huyu ni muntu mzee mkuu akadire kufunga na yeso takhtomo sadaka hiyo. Ya pili muntu maradie yatushigotu lakini takhpoga muntu huyo kama kadhido na zingine. Hiyo ina hali tatu. Hayakanda kwayo so dibu kufunga muntu oyo takadira kifunga ina kadhido ya ambona maradie basi mwajiba kufunga. Ya pili kwa ladibu khfunga lakini haimdibi ni dibu tukhfunga lakini haiendi kumleta dibu. Hiyo ni makruh kufungua kwa sababu itakuwa nakuleta ruhusa ya mujitu na kudiba ruhi. Ya tatu somo kwa inamdiba ba damneta dibu ku damneta sio kwa ni kwa sio kwa na kudibika kufunga bali tamleta mashaka maana hiyo kabla iwekoni haimlete dibu ni dibu tukufunga lakini haimlete dibu maungo kumhalasha. Ya tatu hii tamhalasha ba basi hiyo ni haramu bakufunga. Mujitu hadia wala taqtulu anfusakum subleni ruhuzinu na mujitu hadia wala tulqu biaidikum ila tahluka silatieni ruhuzinu katika taharuka. Na Mtume sala salam hadia la darara wala dirara. Hadith ipo kwa Ibn Majah wal Hakim An-Nawawi al-Imam Nawawi hadithi kondia ningi kufanyo nguvu hadithi hii. Na dibu hiwai ama mtu kuhisa menewe kwa ina mdiba ama kwa ni habari za daktari mambigo daktari haminiko. Basi karka chigawa ichi muntu chai futurile Ramadhani karka ha izi tatuze sasa kina iombe yakanda rebela ha yakanda o maridhi kawangangu rebela futura izi ha izi mbilize chai futurile takuipa siku hizo za futurilo muda itahpo ichiwai file so lazima kuipa kwa sababu mtu maridhi fardhie ni kufunga idatu min ayamin ukhar kuipa takudirka. Msafiri nao la mnaambili yakanda ni msafiri mtu na khusudia safari atahayula na sula kufanya khadaa kiza kufunga Ramadhani. Mtu huyo Ramadhani ikomela funzile siku tano mape 10 hadi siku moja za kupumugami khairin safiri maramo ambona haja kudirkamana na mkewe munti wako kasisa katika kisema bezinge jisio na sula kufanya jisio safirile isa hiyo ni muntu ufanya khadaa katika fardhi za mujitu muntu oyo maanaye haafishowi maanaye somo haimelele halali safira haijuzi kufutura maanaye hafishowi kumaanisha jisio haimjuzi kufutura. Wa pili ni muntu anakusudia jabu hiyo lakini azuhali tatu yakanda kwa itamela dibu kufunga katika safari dibu zaidi hapo safari itamela kufunga itamela haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wako kazita za Fathu Makka kushifunga pete habari kwa watu ya ile dibu kufunga naona mnangalai na kufunga naona kifunga naye basi enzege se kata ya mai baada la pili nege na watu na mnangala ambila baadhi ya watu wafunzile nijisaya hadi ulaika al-usat katika Sahih Muslim au ni maasi maana au watu walodibu maana ni maasi au kaenda kwa wafunzile. Isa hali ya pili ni kwa yosomu ni dibu lakini sio shadidi ntro na safira we somo kwele dibu lakini sio dibu ntro basi ni makruh kwa we kufunga kwa sababu itakuwa nakuleta ruhusa ya mujitu yakanda yuko ni haramu bakufunga ichiwayo maana ni dibu zaidi inakweta dibu. Ya pili ni kwawe ni dibu lakini sio dibu ntro hiyo ni makruhu bakufunga sio kufutura kwa sababu ruhusa ya mujitu iko. Hali ya tatu chao sio badibu kakake basi takufunga yutamilo sahari tena takfanya yutamilo sahari ni funge ba na future ba mbilize ni mubaha kakake. Mujitu hadira yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra nakansula sahari mujitu akipenda dibu naksula hiyo ni khpenda maana al-irada hiyo ni mahabba ichiwa iwe sawa sawa mbilize ni sawa tu ishifunga ama tusafunga basi somo ndio afadhali kwa sababu kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam imo katika Sahihi Muslim pokela Abi Darda radhiyallahu anhu hadiya kharajna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan fi harrin shadid inchilazi Ramadani harri shadidi hadiya Abi Darda na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta idha kana ahaduna la yad'u in kana hatta in kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'sihi mtu chiweka mkonowe chitani ka shida ya hari wama fina saimun illa rasulullah ntaku mtu funzio ila Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah bin Rawaha. Hapa inakonya kwa mtu kakake ichimela sahari mbilize kufunga. Wal musafiru katika safari na kufungo ni lini safari ntanguwe tukula nyumbani kako muiwo mpaka chiruda hata mtu muiwaika rento katike chwaika nte muda o mukarka safari Lakini hii inatoshani, hii ni rai ambayo ni ijtihadi ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika madhhabu yitu ya Shafi'i, ni kwa maana siku ne muyawe na kanto jisa rukhsa ya saga kupunguzwa ni siku ne ni jisiyo, maana muyawe enzego siku ne apo chizita siku ne khadiri futura, maana rukhsa ni siku ne na ichawe na iwa na kanta zaidi ya siku ne tangu siku ya kanda bantu na rukhsa be, lakini mukarkandiga na rukhsa sio hiyo na jisiyo yishku zala yisina kwa hadani hata kakanta mui oyo mudda madamu ye nayonia kakwai hakaganti ila hata aichi magiza mradibe wa safarilo fayatarakhasu bi rukhati safar walau tala mudda. Lakini muntu akanto muyini wakati mingi stoshi kwa somo tameladibu muntu muksafari ndiye nakpandro migari nakpandro tayura henda kumeladibu huyo henda, lakini muntu kanto muyini degeo stoshi meladibu sio almatezo sikune hizo ichwawe na meladibu tu chantana meladibu manze chidhukurile sahagi tatuze tamu basi safari tamu safari ma taku farki maana safari ya muntu hutao rukhsa kama hija na umra na ziara kuziarta wantu ambao biashara ambao nyingine, na katika safari hiyo ya daimu. Maana safari ya daimu ni muntu asili hinenzo taksi ambao inazo zitao saa zote nasafira. Safari aridhi ni safari kahaja muntu safari ile. Safari ya daimu ni muntu inazo taksi ambao muntu inazo dayura ambao muntu inazo markaba maini. Hadien tamu farki au wachilawa ni wasafiri tu hujuza na wafutura kupunguza saa na kufanya jam'i ya saa ikiwa wanao haja. Na watu awo maana wanasafiri daiman futurua kakao ni afdhali kuliko somo ichiwa ayo ni sahali kakao. Watakulipa wakati gani? Wakati wa madamu daima husafiro watakulipa lini tena? Watakulipa karka wakati winter au shita, wakati bardi, maana muntu ni chigobe ichawa wele dibu hizo ahkamu za tukurulo manzo hali tatuzi ni hizo ndizo kuangalia kasa wenye magari awa wanaomui chawako muini kao ni muqimu mui wao insho chawako na chawao lazia sio muqimu. Okay. Zintu fisido somo muftirati fasli yani itakodelewa muftirati basi yakana ni jimai zintu saba futurisho somo yakana ni jimai ni muntu maana kwaye nakutirkamana namuke nakhtiga yodhakarie katika farji muntu chiwaye fanyize hiyo somo hupatika ichiwao ni katika muntu wa Ramadhani na somo ni wajibu hum lazima kafara mughalladha kasaba shitendo hicho ni chiwovu na yakanda ni kulata shingo hori na hiyo sikizi shingo raiko duniani na ichiwa ntakpata hiyo ni khfunga miezi miwili ya rashmeno siku 60 au miezi miwili ya rashmeno jisa itakindamo ina indami mara miezi indama 29 lakini anze tarehe musi hapo takadira kupiga miezi miwili kamili miezi mara mbili chindama takuwa imalize chotana khadira kuisha miskini 60 lakini cha somo sio wajibu kama mtu msafiri leo na mkewe na ina kufungo ota kulipa tusomo hatomoi kafara. Ya pili ni kishikila manii kai ndiyo itakishikililo kakwaye tezena mukeba amubusize amumambete dufete ichiwaye mbusize ntakishikiza takuchintu maana haipati somwe. Ya tatu ni mtu kuja ambo kuna na kuja ninio ni mtu kuja koma ambo mai koma mimbani inaweka kanani ambo inaweka mpugani ai kuja ambo ai kuna na haijuzi mtu nakufungo kakwaye na mudai na tawadhu ambo an yastanshika dukhana al-bukhuri bukhuri maana chetezo tila udi ambo albani kwa aina kuvuta kampugaye mpaka kenda koma mimbani kake kwa sababu hiyo bukhuri ni jirmu ni chintu maana ni jurmu ni chintu maana changoma hala sote kwa ni hawa tupu pepo haidibi jivutoa pepo nadhifa lakini Hii ni chintu jirmu ichangaliwa ni maana ni iyo bani ndio inakuvundiko vundiko inakiyo katika moshi. Ama mtu kununsha maana iyo mayoshi hupatia somo sio, lakini chwana kunusha arfu sura haidibi. Hii ni sio yani ni iyo chintu hufanano na kuja na kuna kama sindano imokuja ranike mtu kuduroa sindano nayo ya inawe vitamina mbona we chintu mape sukari sindano pa mtu nguvu hiyo haimfi maana tamelakana badili ya kuja, lakini sindano izo sio zinampa mtu vitamina zinapokuja hizo hazidibi shiduroa mtu. Ya tano ni mtu kutomola mazi kihijama na qiyasi ya hijama ni maana wala qiyasi ya hijama nini yo bilfasdi mtu kwa aina kupunguzwa mazi wanahwihi mima yu'thiruhu adhrisha maungo jisa hijama mtu kutomola mazi, lakini kutomola mazi habamo ila mtu kufanya fahsi kana mtu daktari isa inahtola mazi hiyo haifuturishi kwa sababu haiathirishi maungo, lakini hii hijama mfanya mtu dhaifu. Na hii hijama kama madhhabu ya Shafi'i haidibio, kama madhhabu ya Shafi'i haimfuturishi mtu, lakini ni katika madhhabu ya Hanabila na Sheikh Ibn Uthaymeen rajihishize madhhabu ya Hanabila kajabu hii. Ya sita ni mtu khtapika kakhasti khtapisha ruhuye nakhtomoa chintu chimo mimbani kuja mumai. Ya saba ni kulawa mazi ya hedhi na nifasi na hufuturisha watu. Sasa zintu saba sio hufuturisha watu. Na hizi mufsidati za somu hazimfuturishi mtu ila kasharti tatu hizi saba za sikitukurilo. Yakanda kwa aina iwa kwa chintu hicho futurisha cho haisi haimdibi mtu fanya haisi kwa aye ifanywa hijama kwa hubatia somo hapo haidibi cho haisi mdata kiwo sio tahadhari mara nyingine. Na hijama chama khana mbio ni madhhabu ya Hanbali kadari ya wewe kwa hiyo ndio nguvu kwa aina iwa hukumu mtu oyo fanya mtu haisi kwa tapisha ruhu kwa hubatia somo basi oyo haibatiki somo. Ya pili kwa aina iwa wakati maana iwa isa ni munti. Ya tatu kwa aina kukumbuka kwa aina khfunga yani kwa dorsete sorry zote ni tatu ya kanda kwa aina iwa hukumu na iwa wakati. Ya pili kwa aina kukumbuka maana sio kwa give kwa aina khfunga. Ya tatu kwa dorsete sio kwa khasbila. Isa sio maana mujuru hadi walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, maana intaku dibu ichwani ngafire lakini ila yafenzi kwa qasti. Mtume anako mujuru hadi rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, na mujitu mjibire dua hiyo mtume onzeo hadi qad fa'altu fanyize. Na katika sahihaini ana Adi bin Hatim hadi annahu ja'ala iqalain aswada wa abyad tenruzi liusna nalpete mtawoni kake tigo kuchija kuja chija masku changala nruzi hizo mpigize chiwa aitambie ile ni lusi ili nlelpe kamiza naye biga tawafa hapo biga nali chiraptama kaksani hadi toshezeni aya hii ni lamna ili hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Mujiru hadi wakulu washrabu nani jani nani mpaka ichibainika luzi lusi kaluzi lelpe. Isa naish fanya jisio charasha aya hiyo rafahama aya kwa sharti kula fijiri siamtawoni hiyo nruzi hizo mbilize chondoka masikukata sula kuja changala funga mtao changala nruzi hizi hutambuliwa lusi na lelpe ichiwa hutambuliwa haji ichiwa hasa hutambuliwa mbilize na kulawanganya chijilila mpaka mtaichi kadar kulawanganya isa mara utasawar kwa fijiri lazim hasa luzi hizo tukistambue isa kwa futurile lakini afishiza kwa sababu haisi noma mambige Mtume sallallahu alaihi wasallam mambigo jawabu za ifanyizo mambi inna madhalika bayadun nahari ni welpe wa munti na welpe wa masku kula wanganyoa suo kwao ni nruzi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam tamambia rudiga lokaja muntu chwajiye na hatusha fijiri ntasenta kulawa amboko kwa iwa yingire lakini takuangala wakati khesize kwa fijiri ntasenta kulawa ni masku amboko yashize ioni na tusha iwa ingire ijilile nuwa baadi iwire iwika kwaye Fanzi khalta hadi somu ni sahiha kasaba isi wakati. Hii nao ni rai ya Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini si kama madhhabu yitu ya Shafi'i. Sasa kina iwo katika fiqhi nikakuwa maanaye muntu chiwaye ibainishire huwa basi somo inakubatilika ichibainishika hata katika safina imo. Na katika Sahih al-Bukhari hadi aftarna fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmi ghaimin thumma tala'at ash-shamsu, hadi munti mape kumivua futurile numa ilazile iva maana ya futurile mapema tasala kuja na dalili hiyo ndio Sheikh Ibn Uthaymeen, hii ndio dalili, lakini alfuqaha nao wanazo dalili zingine. Isa lo qadha hadika ya wajibu kulipoa Mtume sikuwa bayinire kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kamilishize dini. Isa mimi sina kurajihisha hapa na nruza za Ramini akinaambia kama madhhabu yetu ya Shafi'i jabu hii itakhimfuturisha hiyo na icha mtu jire kakwai naye ribere hiyo haidibi sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye man nasiya wa huwa saimun, mtu ribere naye nakhfungo fa akala au shariba jire ambonere nakamilishe somo ya mujitu mnishizo mneshezo mrishizo na mneshezo, muttafaqun alayhi. Ama muntu shikhasibwa kuja ambo chiwaye na kuskutira mai ya fakete mimbani bila kakhasti ambo nakutira matoni dawa numa ipotere inge mimbani ambo chiwaye rosere eshikilile maniyi somo ni sahiha mtu huyo kasabo so khiari yake. Basi mtu chibiga mtimino haimfuturishi muntu na kufungo, bal ni sunna kakake kila wakati awali ya munti na akhiriye. Nikaka madhhabuhu dhukura kakwa munti kati ishkoma huwa ni makruh kufungoa, sorry, huwa makruh muntu kubika mtimino munti kati, lakini ihakhishiza kwa hiyo haikhadiri kuwa na mahala huwa i'tamidigo so nguvu kaksani wahadire iyo muntu chibiga mtimino maana la khalufu famu saim. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiyo muntu arfu ya aina kun kulvundo ilo ni khairi kamujitu kolko miski, lakini hiyo arfu hiyo ya kana su mtimino hapa itahtapanguo ni mumimbani hiyo, kwa sababu muntu rakuja kuja ya mumimbani arfu hiyo. Isa mashekhi wa wasikizi wabahithigo wahadiko kwa hiyo su makruh muntu kupiga mtimino ayi wakati Ramadhani katike. Na hii mimi nakuona hii ndio barabara, maana kwa muntu khadra kupiga mtimino ayi wakati Ramadhani. Na hujuza muntu kufanya na kufungua kwaye kufanya chintu kumkhafisha kufanya hafifu hari nyingi na oni kama maana kufanya ruhi mbardi kamai kama kosha ruhi kamai ambo kutasha ruhi mai ambo koa kamai. Mtume sallallahu alaihi wasallam wawiko chimimina mai chitani kake na ina kufungo kasaba oni ningi. Na Ibn Umar tete nguo mape fanyize maimai waballa Umar Saidina Umar Ibn Umar fanyize maimai nguo mape numa andishi iguke ruhu na ina kufungo na hii ni katika kufanyiza ruhu mtu sahari. Chitu cha mazai chakdara na kuangalia hapa. So karka muntu kwa aina kufanywa hijama hadithi sigala hadithi sahiha hadi aftara alhajimu walmahjum. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi muntu ba na nakufanywa wantu kumika ambo na kufanya kumoa maana kuumika inewa alhijama walwao ba wafuturile. Na habari hii taku hadithi nyingine inasikhigo ziko hadithi zingine zipokela ni dhaifu zinafanya naskhi hadithi hii, lakini ni dhaifu zingine, na masahaba wakhalifeni katika jawabu hii lakini changaloa kaaqli kakuwa hijama hufanya maungo dhaifu na mtu nakufungua rebela kila chintu hufanya maungo dhaifu rebela, basi hijama hufuturisha. Hii ni Hanabila, madhhabu ya Hanabila jisawo dalili zao ni lamna ili sio. Na mahala ingine hata bene mahala mapo wadhukurile na hadieni o muntu Maridhi mtu anafanya hijama ama yeye ni maridhi. Maza mtu maridhi ndio nasulo fanyizo hijama fanyizo dawa cho aine maridhi kasa nafungoe. Almuhimu kama madhhabu yetu haidibi hijama, lakini ni sunna. Ma ai mahala madhhabu mapembage hurebu chintu cha madhhabu yetu ntakureba huwa ni makruhu basi, ala alaqal huwa ni kwa makruhu, kwa sababu mtu kulawa karka khilafu ni sunna cha mahala ikharifena urebe ukhirile khaire mtu kiza kufanya kitu hicho, hiyo huwa ni sunna kulawa karka khilafu.